Naam, nikukaribisha katika KIPYENGA cha MWISHO mtazamaji wa Azam Sports 2, ikiwa ni Novemba mosi 2018, mwezi mpya, mambo mapya. Huu ndo mwezi ambao timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, itakuwa imejikoki kisawasawa kuweza kwenda kuchukua pointi zake pale Lesotho. Musa Kawambo niko hapa na Osman Kazi kama ilivyo kawaida, lakini pia tunaye hapa mgeni kwa siku hii ya leo. Mgeni mkubwa, labda nikujuze hilo, mwamuzi wa zamani, lakini pia ni mkufunzi wa waamuzi na mwalimu wake Osman Kazi. Raha iliyoje leo ndani ya KIPYENGA cha MWISHO. Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Osman Kazi, mambo vipi?
Salama Musa, hali namna gani?
Salama. Unajua ukienda kwa mfano likizo, mara nyingi najua unaenda Arusha kwa wazazi kule, ukiwaona ile faraja unaoipata. Nimeona sura yako leo, umefurahi sana kumwona mwamuzi Omar Abdulkadir hapa kwenye kipindi.
Obvious Musa, mtu ambaye anakufikisha sehemu ambapo watu wanakupokea, huyo mtu sio mtu wa kawaida kabisa. Nimekuwa nikimzungumzia Omar Abdulkadir kwa muda mrefu sana, na katika mimi kusimama hapa leo, kwa hakika ana mchango mkubwa mno mno mno. Wa kwanza Seif Nassor, Sudi Abdi, Judy Ketestomi, Omar Abdulkadir, Leslie Liunda, hao wote wana kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi.
Okay.
Hata leo mpaka nimesimama hapa, hao wote. Lakini alichonifanyia mzee wangu Omar Abdulkadir sitokaa kusahau hata siku moja. Sheikh
Omar Abdulkadir, karibu sana katika KIPYENGA cha MWISHO.
Asante sana. Thank you.
Unamzungumziaje mwanafunzi wako? Nasikia alikuwa mtukutu sana.
Alikuwa kati ya waamuzi ambayo mashuhuri kabisa, ambayo mimi nilikuwa naamini 100% angekuwa na baki waamuzi tungesikia Osman Kazi anachezesha World Cup.
World Cup.
Yes, the only person I was having imani kabisa ya kutosha kwa nje yake wa kuchezesha wakati alikuwa referee yeye, ni baada ya kutazama waamuzi wenyewe ambayo wanachezesha mpira, alikuwa kati ya waamuzi bora, na yeye alikuwa mwamuzi ambayo ana uwezo ndani ya kiwanja. Akisema hapana ni hapana, na akisema ndio ni ndio, na sifa ya waamuzi bora ndio hayo.
Haya. Haya bwana, tutakuwa naye hapa leo Omar Abdulkadir. Umemsikia hapo akiweza kumwaga sifa kwa mwanafunzi wake huyo Osman Kazi, lakini kubwa hapa tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali, na kwa sababu leo nina walimu wawili hapa, mimi nitazidi kushuka chini kuwa mwanafunzi, lakini mwanafunzi ambaye Kennedy Mapunda mwenyewe hapa anakuambia kwamba mwanafunzi alokuiva. Haya, tukio la kwanza leo lilikuwa ni katika mchezo wa JKT dhidi ya Azam FC. Mchezo huu ulichezwa pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo katika uwanja ule ambao uko pale Mbweni. Huu ni uwanja wa JKT Tanzania, mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi hivi, lakini je, tukio hili la penalty uliliona wewe? Osman Kazi yuko hapa kuweza kutuonyesha. Tupeleke katika hilo tukio Osman Kazi.
Musa, tukio la kuzungumzia swala la penalty ni moja, lakini nirudi kwanza kwenye sheria namba 10. Sheria namba 10 inazungumzia jinsi ya kufunga goli, au sivyo? Tukio hili hapa JKT walidai penalty. Sawa, kwa nini nimeanzia kwenye sheria namba 10? Ni kwa sababu JKT walidai penalty katika tukio hili hapa, na nia ni kuweza kufunga goli, ambapo tunarudi wapi? Kwenye sheria namba 10. Sasa ili goli liweze kuhesabika kwamba ni goli zuri, sawa, ili goli lihesabike kwamba ni goli zuri, tunasema panatakiwa pasiwepo na uvunjifu wa namna yoyote wa sheria 17 za soka. Mwalimu, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Hapatakiwi kuwepo na uvunjifu wowote ule katika wa sheria katika upatikanaji wa goli. Sasa penalty claim ni valid. Valid kwa maana ya kwamba JKT walitamani kwa maelezo ya picha jinsi inavyoonekana hapa, JKT walitamani wapate penalty. Sawa?
Kwa nini wasitamani wapate free kick? Yaani kuna foul inaonekana imechezeka nje.
Musa, unarukia.
Tulia. Umeona?
Yani kwenye kutamani, ujue matamanio yapo ya aina mengi, lakini kwa nini wasitamani kupata free kick? Kwa sababu kuna tukio limetokea.
Free kick kuna ukuta. Kwenye free kick kuna ukuta. Kuna defensive wall inawekwa. Kwenye penalties 1 against 1. Free kick kuna ukuta.
Nafasi inakuwa ni kubwa zaidi.
Yes, nafasi inakuwa kubwa zaidi katika penalty kuliko kwenye free kick. Wote hilo tunalijua. Mtu anashangilia kabisa kabla nani penalty inapota. Yes!
Hajui kama atakosa au atapata. Yeye anashangilia
Yes. Kwa anajua, lakini free kick ni watu wachache sana wanashangilia kwamba hey, hii free kick hii uhakika mimi nafunga goli. Lakini penalty 95% tunaipeleka, 98 kwanza tunapeleka kwamba itakuwa goli.
goli.
2 ndio tunasema. Sasa hii picha inaeleza matamanio ya timu ya JKT, au sivyo?
JKT.
Kwamba walikuwa wanataka, lakini hapa ndipo build up ya kuelekea kwenye penalty ilipotokea. Hapa. Sawa? Angalia nini kinachotokea hapa.
Nani amecheza foul?
Umeona hii? Nani, achana na nani aliyecheza foul. Mguu wa nani umeenda kwenye mpira kwanza?
Mudathiri.
Socks nyeupe au socks ya blue?
Socks nyeupe.
Socks nyeupe ndio ipo kwenye mpira. Mwalimu, kama socks nyeupe ipo kwenye mpira, nani tunampa privilege ya, nani tunampa faida ya tukio hili hapa?
Yule ambayo anaguza mpira.
Anayeanza kuugusa mpira, au sivyo?
Ndio.
Sasa kwa maana hiyo alianza kucheza huu mpira ni Mudathir, ila mchezaji wa JKT naye mpira ameugusa
Mudathiri ameugusa kweli? Hebu tuone vizuri.
hapo, sawa? Hapo
Nataka nijue Mudathiri aliugusa ule mpira kweli?
pata wasiwasi kidogo, napata wasiwasi kidogo.
Hapo unaweza
Hebu ngoja, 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 ngoja tufanye hivi. Tutizame ile,
Nadhani beki wa mchezaji wa JKT ndo aliugusa. Mudathiri hakuwahi.
sawa. Tuseme nani, mpira ulianza kuchezwa na forward wa JKT, sawa. Lakini ni jinsi nani alikuwa kwenye nafasi bora ya kucheza mpira kwa hapa? Nani yuko karibu zaidi na huo mpira?
Mudathiri.
Nani yuko kwenye playing distance ya huo mpira? Vitu vyote hivi tunatakiwa tuvitizame, au sivyo? Kwamba aliyekuwa na faida ya kucheza huu mpira ni nani? Clearly kwa hii picha iliyopo hapa unamwona Mudathir yuko karibu zaidi na mpira kuliko
Kazi ukiwa katika nafasi ya kuucheza mpira na usiucheze, kuna tatizo gani kwa yule ambaye anakuja kuucheza?
ndio tatizo lipo, ndio nakuja hapo Musa. Tatizo lipo hapa kwamba Mudathir anaenda kucheza mpira, ana kitu kinaitwa hisia kwenye kichwa chake. Kweli si kweli Musa? Anazo feelings kwamba naenda kucheza mpira, ana uhakika na ana hofu pia kwa wakati mmoja.
Sababu anao ubongo Sawa.
Uhakika ni pale anaona kwamba huu mpira mimi naweza nikaucheza, lakini hofu inakuja kwamba kuna mtu anakuja kucheza mpira. Sasa hofu sio ya Raf peke yake. Je, hatoniwahi kucheza huu mpira? Hiyo nayo ni hofu, au sivyo? So in that case ukitizama hii unaona jinsi huyu forward wa JKT alivyouchukua ule mpira, ameenda amekita mguu, au sivyo? Amekita mguu. Hii inaitwa dangerous play, yani kukita mguu, sawa. Amehatarisha usalama wa Mudathir. Angeenda kuucheza ule mpira, kama angeenda kuucheza ule mpira hajahatarisha usalama wa nani, wa Mudathir, Hakuna tatizo lolote katika hilo, lakini amehatarisha kwa kutaka, ametanguliza mguu kama vile anataka kumkanyaga. Kwa bahati tukio hili hapa mwisho leo tunayo El Clasico. Musa, tupeane pole, tupeane pole, mkono mkubwa, tupeane, tuanze kupeana pole mapema.
Bado si umesema mwisho. Umesema mwisho. Aila mimi uliniambia mimi Barcelona. Si tulihamia na timu kwamba
Uling'ang'ania Musa, uling'ang'ania kwamba mimi na uhakika wa kushinda. Nikamwambia kwa hiyo mimi ndio niwe nani timu ya kufungwa.
mimi nilikupa Barcelona.
All in all, mapenzi hayabadiliki shehe. Sisi tutabaki kuwa Madrid hivyo hivyo na mkono tumepigwa.
Kwa hiyo hii kazi unataka kuniambia itakiwa iwe foul kuelekea JKT.
Unasikia? Sasa foul kivipi? First kuna tukio hii hapa jinsi alivyochukua ule mpira. Lakini pia angalia jinsi alivyokuwa anaubana huo mpira. Kuubana mpira, unaona jinsi anavyoubana ni kuhatarisha usalama wako wewe. Kuna watu wangapi hapa wa Azam?
Oh, chini hapo moja.
Mmoja, rangi issue. Sawa. Mmoja, mmoja, wa pili, watatu. Hawa wote watatu wako kwenye nafasi ya kuweza kucheza huo mpira. Wachezaji wote watatu hawa wa Azam wako kwenye, kwa hiyo mchezaji mmoja wa JKT yuko katikati ya wachezaji watatu wa Azam. Kwa hiyo kunakuwa na nani, kunakuwa na uwezo wa wachezaji wa Azam kuchukua huu mpira kwa sababu it's 3 against 1. Sawa. Unapoubana hivi unahatarisha usalama wako. Mpira mchezaji huruhusiwi kuubana kwa mguu, unatakiwa uchezee ule mpira.
Played.
Alikuwa anafanya winga moja wa Mexico, kiungo, alikuwa kiungo mshambuliaji, Charismatic Blanco.
Okay.
Unamkumbuka Blanco? Alikuwa anabana mpira afu anaruka katikati ya wachezaji. Nakumbuka Kombe la Dunia 98 hivi.
Sawa sawa. Unaona, kwa hiyo kwa maana hiyo hapa nayo kulikuwa na hii foul ya kubana mpira. Sawa. Hii hapa unaona kwamba huu mpira ulitakiwa uchezwe na mtu yeyote. Kwa maana hii ilitakiwa kuwa ni foul
Kuelekea JKT.
kuelekea JKT ambayo ingekuwa ni yellow card. Lakini sasa sitaki kufunika foul hii kwa penalty call. Tutizame penalty call. Kweli kuna foul iliyosababisha penalty hapa?
Kwanza ingetokea free kick.
Mwalimu, nakuomba. Njoo tu nani? Njoo tusaidie katika hii.
Yeah.
Itizame vizuri hii tukio. Mpaka hapa mwanafunzi wako sijui kama nimetereza, kuna kitu labda unataka uongezee. Lakini angalia tukio hili hapa. Kuna foul iliyostahili penalty hapa kweli?
Hapa there is hakuna foul kabisa.
Yes. Hajachezewa huyu mchezaji wa JKT, hajachezewa foul yoyote.
Hajachezewa foul.
Hamna foul.
Yeah, and we come back again. So clearly everybody should see it.
Nikuwekee tena eh?
Yeah.
Okay. Tazama hiyo tukio kuanzia mwanzo. Tutapata shot nzuri, utaona vizuri.
Yeah.
Hii hapa, itizame hii hapa. Kwanza kuna hii tukio hapa jinsi mpira ulivyochukuliwa, lakini pia anaubana huo mpira, anafanyikiwa kutoa pass, mpira unaenda kwa teammate wake ambaye yuko ndani ya penalty box, anauvuta mara ya kwanza, halafu anaenda kupiga ule mpira, he goes down, anadondoka. Kuna
Na anadai penalty. Nani aliyuguza yeye? To my opinion, number one, we leave, we hold on. About that player who played the ball. He kicked the ball.
ameupiga mpira.
Yeah.
Yo, huyu striker, unamzungumzia striker?
We striker, he kicked the ball.
Ndio. Aha.
But that one who was running behind, who's defender, he don't involve the game.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba yeye hakujishughulisha,
Hakushirika, ya, alikuwa anataka kucheza lakini mbele yake the ball has been cleared, amepigwa mpira, attacker
forward ameupiga huo mpira, sawa, ndio.
forward amepiga mbele mpira, so hakuna suala la foul.
Hakuna labda mimi maana yangu ya kuuliza ni kwamba
Is it
hakuna contact yoyote labda ambayo ingeweza kusababisha huyu forward kupewa nani, labda kuna holding imefanyika, amevuta, ndio
hapa, tazama hapa. Not here, not here. You don't. First of all, this one he played foul which ambayo entitled it a yellow card because you can't.
ile stahili kwa kadi ya njano,
Yes, because he jumped with the leg like this, which is not allowed because the ball is not been, mpira haichezwi hivi.
ndio.
So for that case
Okay, samahani Musa, umeipata hii?
natakiwa apewe yellow card,
Mpira unachezwa vipi? Mpira huwezi ukacheza ukiwa unaonyesha studs, sawa?
hairuhusiwi hivi. And
Hii ni dangerous play. Nani unapoonyesha studs,
as well he jumped to that ball, he jumped to the opponent,
amemrukia nani?
amemrukia kwa mpinzani wakati, yeah.
Mpinzani wake, yeah. Kwa hiyo hiyo mwanzo ilikuwa ni foul,
So the foul, yeah, which is ambayo inatakiwa apewe kadi ya njano
kadi ya njano na indirect free kick because sidhani
and direct free kick because he hold the mguu amekwenda. Osman, angalia vizuri Osman.
samahani mwalimu, samahani, katika ile attempt ya kucheza ule mpira, kwenye ile attempt ya kucheza ule mpira sioni hapa kama kuna body contact.
Attempting, yeah. Shari, angalia, eh?
Angalia hapa, unaona
So what he did, he jumped the ball.
ya ameukanyaga ule mpira,
Jump, lakini amerukia.
ndio.
So sheria inasema kurukia, jumping at opponent or attempting kicking and kicking and attempting to kick, jumping an opponent.
Aha, yeah, okay, jumping at an opponent, yeah, sasa attempt to jump, ndio,
So automatically amemrukia mchezaji.
nimepata point yako hapa. Sasa hapa tunazungumzia mambo mawili, kuna dangerous play alafu kuna jumping at an opponent. Dangerous play inadondokea kwenye indirect free kick, lakini jumping at an opponent inadondokea kwenye direct free kick.
Yeah, and dangerous play, always when we talk dangerous play, most of the time, according to the law, it's when you play mpira ambayo sio mpira ya kucheza mguu, mpira ya kucheza kichwa.
Sawa sawa, ndio. Aha. Aha. Okay,
Ndio you will say that was a dangerous play because mpira anayotaka kucheza hairuhusiwi kucheza kichwa mguu.
sehemu ambayo mpira wa kichwa ndio mara nyingi na mguu hauruhusiwi kucheza pale,
So where you are endangering now your opponent.
unahatarisha. Sawa sawa, ndio.
Kama hajaguza sasa, kama hajaguza ndio you piga firimbi, indirect free kick, anaelekea banda wa pili because umemkatarisha maisha ya mpinzani wako.
Nashukuru sana na mwenyekiti.
Thank you.
Haya, asante sana.
Karibu kaa.
Asante sana Osman Kazi na mwalimu Abdulkadir.
Leo darasa Musa, leo darasa ipo sawa sawa.
Iko sawa sawa eh?
Leo ipo sawa sawa.
Haya, mtazamaji wa Azam Sports 2, basi ilikuwa ni tukio ambalo limetokea katika uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, mechi kati ya JKT dhidi ya Azam FC. Tukaangalia tukio jingine na hili linahusiana na mchezo huu ambao unakutanisha Singida dhidi ya Azam FC. Azam FC wamekuwa na matukio mawili ile back to back tunasema. Na hili Azam walidai walistahili kupata penalty. Mchezaji Kennedy Juma alionekana kuunawa ndani ya box. Lakini je, mkono positioning, mkono ulikuwa wapi huu?
Penalty, Musa, penalty.
Penalty.
Penalty ndio.
Ukiushika umeushika tu.
Umeshika tu, kushika kushika tu. Sio mimi, sio maneno yangu mimi, maneno ya wadau wetu.
Sheria.
Unaona bana, ile kashika, ile kashika, ile kashika.
Kwani hapa hajaushika?
Tunapozungumzia kushika kwanza ni kusudio, au sivyo?
Ndio.
Kusudio. Nimeamua niweke mikono nyuma, nimekusudia mikono yangu niweke nyuma, nimeamua niweke mikono yangu mfukoni, ingawa haipendezi kuweka mikono mfukoni.
Sawa.
Sawa, mimi nimekusudia kuweka mkono mfukoni, lakini pia nimekusudia kunyanyua mkono Kutingisha mguu, au sio? Kitu ambacho kwa hapa mimi sihitaji kufanya. Kwa hiyo kusudio ni kitu moja muhimu sana. Hapa Kennedy Juma, je, alikusudia? Ndio kitu ambacho nataka tuiweke vizuri hapa. Kitu cha kwanza kabisa, naomba utizame.
Uwanja nimeupenda kama Wembley.
Leo nitapata shida.
Umeona uwanja wa Wembley eh?
Musa, mimi huko siko.
Astaghfirullah alazim.
Unafanana na mfua sasa.
Musa, mimi huko siko.
Sababu
Mimi nipo katika handball hapa.
waamuzi hamfundishi kwamba kwenye uwanja mzuri kidogo pia mpira unakuwa rahisi kuweza kuchezwa.
Naomba utizame kitu hii hapa, sawa? Unaona nia ya mchezaji hapa kutaka kupiga mpira, sawa? Distance kati ya namba moja hii na namba moja
Number
hii, namba moja nyeusi na namba moja blue, unaiona jinsi ilivyo. Kuna si chini ya, si zaidi ya yadi 3 hapa. Yadi 3, tunapozungumzia yadi 3 ni hatua kama 3 za mtu mzima, sawa?
Yaani kama wewe hatua tatu kama za kwako.
Yeah. Kabisa. Kutoka hapa labda, yeah, mpaka hapa. Hizi ni kama ya 3.
Ya tatu.
1, 2, yeah, roughly
exactly.
Yeah, ya tatu kama umeiminya hiyo.
kama hivi. Ndio hivyo. Nimesema kama, nilisema kama yadi 3.
Okay, sawa.
Sasa
Wewe ukitaka kupima viwanja sikubali kazi.
kwa hapa Musa, kwa hapa siwezi kuwa na maamuzi ya haraka ya nini nikifanye kwenye mpira
Unamzungumzia hapo mchezaji wa Singida.
wa Azam kwanza na Singida, yeah, na mchezaji wa Singida.
Wa Azam. Sawa.
Sawa. Kama mchezaji wa Singida hapa alipo na mimi wa Azam nipo hapa, huu mpira na uwezo wa kufanya kitu chochote, mchezaji wa Singida asiwe na maamuzi ya haraka ya nini ya kufanya. Sasa mwalimu, nakumbuka unasisitiza swala la movement of the hand towards the ball, mwelekeo wa mkono kwenda kwenye mpira, au sivyo?
Mpira.
Naomba tutizame hii hapa. Hapa najua msio na haraka, mtaiona kwa utaratibu. Umeona hiyo hapo? Sawa? Umeona mwelekeo wa, unaona hapo mwelekeo. Alafu uzuri mmoja, kuna kitu kingine nimekigundua hapa. Hizo yadi 3 nazozizungumzia,
It's less than tatu.
wakati Daniel Yanga anataka kucheza mpira, Kennedy Juma alikuwa anamfuata. Kwa hiyo zile yadi 3 zimeenda zikipungua, na kwenye kupungua, wakati mchezaji akiwa ana nani, mchezaji akiwa ana move, hawezi aka move hivi uwanjani.
Pungua.
Hawezi hivi.
Ana move vipi?
Sawa? Lazima kuna movement. Sawa? Hii mkono kutembea namna hii. Sasa mkono unapotembea namna hii, sawa, upo kwenye natural, kitu kinaitwa natural position of the hand. Natural position of the hand ni kutokana na mwelekeo wa mwili wako jinsi ulivyo.
Wanavyotembea.
Sawa? Sasa kama unaona kwamba Kennedy alikuwa anaenda kwenye ule mpira, mikono lazima itakuwa ina swing. Na ndicho nachokiona hapa kinachotokea. Umeona? Umeona mkono mpaka sasa hivi?
You see the distance now.
Yes, imepungua.
It's getting shorter and shorter.
Ya, imekuwa kama yadi 1.5.
Yes.
Kwa hiyo hii tunasema intention ya Kennedy Juma ilikuwa nini? Kwenda kublock ule mpira.
Cheza ile.
Kutokana na movement, mpira umemgonga mkononi.
Na ameshtuka kweli kweli.
Alafu angalia the distance now.
Ngoja tu tuipate. Ehe, hapo, hii hapa. Sawa. Mkono uko wapi mpaka sasa hivi? Uko usawa wa mwili hauko usawa wa mwili?
Uko sawa mwili.
Uko usawa mwili pale pale. There is no penalty. Ingekuwa mkono umetanuka, ameutanua, ameunyanyua kama ilivyokuwa kwenye mechi ya nani, mechi ya Prison na
Ameutanua hivi. Hawa Singida. Walikuwa Singida.
against Singida, ambayo Prison hawakupewa ile penalty. Shughuli
Shughuli kweli kweli. Haya, tuondoke hapo kazi. Tuende katika mchezo ambao ulikuwa ni Mwadui dhidi ya Stand United. Hii ni Shinyanga Derby. Ni moja ya mechi ambazo huwa zinavutia hisia watu wengi sana katika mkoa wa Shinyanga pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa ujumla wake TPL. Mwadui aliibuka na ushindi katika mchezo huu, lakini kwa kuna tukio ambalo limeweza kutokea. Offside, offside, offside. Kilio kikubwa sana cha soka letu hapa Tanzania kwenda kwa waamuzi. Haya, sheria namba ngapi offside?
mwalimu, nimesahau offside sheria namba ngapi?
Nambari 11.
Sheria namba 11.
Sheria ambayo ni
Na sheria hiyo ni sheria ndogo sana,
Musa, nimekuwa nikisema sheria ya offside, the smallest but mwalimu malizia,
lakini the smallest, lakini ngumu mno,
Kwa nini ni ndogo?
kwa sababu maneno yake ni matatu tu. Offside, mchezaji endapo iko offside, vitu vitatu ndio natakiwa.
Ndio.
Ukitumia hiyo vitu vitatu ndio inahesabika offside. Either uko pale ajili ya kucheza ile mpira, au unakwenda kuingilia mchezaji, au unapewa pale uwe position ambayo unapata nafasi ya kupata
Ndio.
unanufaika.
faida. Kwa hivyo hiyo tatu unahukumu lini? Wakati ambayo mpira inachezwa. So ndio maana ndogo sana lakini kubwa, because hiyo tatu ndio natakiwa tafsiri kubwa, na hawezi kutafsiri kila mtu.
Lakini ndo kubwa.
Natakiwa mtu awe mtu akili yake yote anaweka pale, sio mtu anachezesha mpira anaangalia anashangilia goli la pili huko la huko anacheza. Natakiwa lazima awe sawasawa na second last defender. They call second last defender.
Sawa. Twende kwenye tukio kazi.
Mwalimu, leo utafaidi vitu vingi sana.
Thank you, thank you.
Hii ndio kipenga cha mwisho.
Okay.
Samahani, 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 samahani. Goli la nani la Mwadui lilikataliwa hapa. Tuanze hivyo. Goli la Mwadui lilikataliwa na sababu moja iliyopeleka goli hili kukataliwa ni mchezaji huyu ambaye anapiga kona aliambiwa kwamba yupo kwenye nafasi ya kuotea. Sawa, sio wakati wa kupiga kona.
After baada ya kupiga
Yeah. Unaona mpira umerudi sasa, umekuja sasa.
kwa
Hapa kilichotokea wakati anapiga hiyo cross, hamna offside, na mstari wetu wa libero unathibitisha hilo. Sawa. Wakati cross inapopigwa, naomba tuwape namba wachezaji wa
Mwadui.
Mwadui. Moja, mfungaji wa goli namba 2, sawa, namba 3, namba 4, sawa. Namba 4 sijamwekea mchezaji wa stendi hapo, ni kwenye miguu ya mchezaji wa Mwadui, sawa. Lakini tuangalie wakati cross ilipokuwa inapigwa, mpira wenyewe umeshawaweka wachezaji wote wa Mwadui onside. Wachezaji wote wa Mwadui wamebaki onside kutokana na position ya mpira, because the ball is nearer to the opponent's goal line. Mpira uko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko hawa wachezaji wa Mwadui, au sivyo?
yuko mbele
So kwa hali hiyo, kwa hapa offside haikuwepo, ila naomba mtizame sasa huu mpira wakati unarudi, huu mpira wakati unarudi, tunategemea mpigaji kona atakuwa wapi?
Hakuna.
Atakuwa amesimama kwenye kibendera cha kona au akishapiga anaondoka?
Tuachane na huyo hapa.
Hao ni wachezaji wa Stand United sasa.
Hao wawili ni wachezaji wa Stand United ambao wako juu ya mstari wa goli.
Exactly.
Assistant
Iko upande wa pili kule.
referee huyo hapa
Upande wa pili, yeah.
yupo kwenye nafasi sahihi kabisa. Hiyo namba 1 nyeusi. Sawa, yuko kwenye nafasi sahihi kabisa.
Anatakiwa akae kwenye ule mstari ile, kama kuna goli la utata lile limegonga mwamba.
Yes. Kwa sababu gani?
Sio mambo tu.
Achana na utata. Kwanza hapa ni offside tunaitizama.
Okay.
Sawa. Yuko kwenye nafasi sahihi kabisa. But mimi Agnes Pantaleo namkubali sana. Ni mmoja kati ya waamuzi wasaidizi hodari wanaochezesha nani? Wanaochezesha TPL.
TPL.
Hapa nini kilimpeleka yeye kumuona mchezaji wa Mwadui aliyepiga kona kwamba ameotea? Ni kuto kuonekana kwa mchezaji huyo. Kwa nini huyu mchezaji hakuonekana? Kwa sababu ya goalkeeper wake Makaka. Kama unakumbuka Musa, angalia hapa. Wakati walipokuwa wamekaa hapa nani, wamekaa golini, Makaka huyu alikuwa mbele ya Makaka hapo. Kwa maana hiyo alishindwa kumuona. Ndicho kilichopeleka huyu mchezaji alitoka kwenye kibendera cha kona kuja onside, kuja kuchukua huu mpira. Agnes akamwona kama vile ametoka offside position.
Ameotea. Haya.
Ajali kama hizi zipo. Kwa hiyo
Sawa. Asante Kazi. Tutarudi hapo, tutarudi kuja kuangalia taarifa nyingine hapo kwenye kipyenga cha mwisho. Bado kuna klipu nyingi sana mtazamaji, usiondoke, tukumbushe tu goli la Adam Salamba nalo lipo. Kwa nini tumelileta hapa? Ukitaka kufahamu basi subiria tukipata mapumziko mafupi hivi tukanywe maji, tukirudi tutakuja na matukio mengine ndani ya kipyenga cha mwisho. Usiondoke. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho mtazamaji wa Azam Sports 2. Kama umepitwa tu nikujuze kwamba tayari tumeangalia matukio matatu ndani ya kipyenga cha mwisho, na tukio la kwanza ilikuwa ni ya mechi ya JKT dhidi ya Azam, lakini pia tumeangalia mechi ya Singida dhidi ya Azam na ile ya Mwadui dhidi ya Stand United. Tunakwenda kwenye tukio jingine ambao leo ambao tunakuletea hapa. Tukio letu la nne lilikuwa ni goli la Asante Kwasi dhidi ya Alliance, Simba dhidi ya Alliance katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Goli la Asante Kwasi, goli zuri, imesifiwa mitaani, lakini lina ukakasi gani? Ndio maana tumekuja nalo hapa kuweza kugundua kwa pamoja. Kazi, mimi nimeangalia goli several times, sijaona tatizo.
Musa, unakumbuka tulitoa nani? Tulitoa changamoto. Tulitoa namba ya simu. Watu wamerespond sana.
Ndio.
Simu yangu sasa hivi mtihani. Message zinazokuja ni nyingi sana. Kuna watu walikuwa wanasema goli la pili la Simba lilofanya Asante Kwasi lina ukakasi. Wengine wamepatia kusema goli la Adam Salamba. Nasema mapema walipatia kusema nani hii goli la Adam Salamba. Sasa kwa nini goli la Kwasi? Kwa nini goli la Kwasi? Mpaka hapo kuna contact yoyote Kwasi anafanya kwa defender wa nani? Wa Alliance?
Hebu ikuze tuone, kwa sababu ukiangalia hapo ni kama wote walitaka kuwania ule mpira.
Kuna contact yoyote Kwasi anafanya kwa mchezaji wa Alliance?
Hakuna
Alivyoruka, kuna contact yoyote aliyofanya ili kumsaidia yeye kuweza kuruka? Kuna kitendo chochote Kwasi alifanya ambacho kilimsababisha yeye aweze kuruka na mchezaji wa Alliance
kwamba alimfanya ngazi, labda
Yeah.
alimfanya ngazi?
Stupid.
alimkandamiza alafu ndo akaruka.
Kuna kitu kama hicho?
Anaonekana karuka tu mwenyewe.
Ameruka mwenyewe, hajamfanya ngazi wala nini.
Yes. Lakini beki wa Alliance hajaruka.
Okay, sasa nani amefanikiwa kucheza huo mpira?
Obvious ni Kwasi.
Kwasi amefanikiwa kucheza mpira. So Kwasi tunampa advantage ya kumiliki ule mpira, au sivyo? Wakati Kwasi ana struggle kwenda kucheza ule mpira, unamwona beki wa Alliance akawa anamlalia. Kuna watu wakadai kwamba Kwasi amemvuta. Najaribu kuangalia,
Amemvuta beki.
amemvuta beki. Najaribu kuangalia kamvutaje beki hapo. Unaona hapo katuliza mpira, anaondoka. Na tukumbuke kwamba Kwasi alikuwa hewani, sawa, beki alikuwa chini. Kuna nini? Kuna namna yote Kwasi amemvuta yule beki au beki amepoteza
Hebu ikuze hapo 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 kwa wakati umepause, Umeona mkono wa beki wa Alliance,
mkono wa nani huo? Uko
jezi ya Kwasi.
kwenye tumbo ya Kwasi. So alipoteza control tuseme, hajavutwa hapo mwalimu. Au
Alivyo, lakini wakati anaruka Asante Kwasi,
nimeuliza hapa Musa, hajamtumia kama ngazi kama, na mpira ulikuwa juu, kwa hiyo ilikuwa ni lazima mtu aruke kuweza kucheza ule mpira, au
sawa, hakumtumia kama ngazi, ilikuwa ni fair jump. Mwalimu Abdulkadir unasemaje?
Kuna first of all iko tafsiri moja, kuruka hawa watu wawili, moja anaruka moja haruki.
ndio?
Mmoja hajaruka.
Yes,
Kuna kitu moja inaitwa stooping.
stooping, stooping,
Stooping ya maana yake
hatujatumia neno baya hapa, stooping.
ya mtu anaruka,
Aha.
mtu wa juu, lakini mtu ambaye yuko chini anaangalia kuya kutoa.
Anampa mwili, anampa mwili kumuondoa kwenye timing.
Yes, hakutokea kwa sababu amepata the one ambayo amepata mpira, amepata mpira, then mpira imekwenda mbele to this side ambayo nasema alikuwa na head golini na yule defender already amemwacha nyuma, so there is hakuna sababu wa kufikiria kwamba ameshika mkono, ameshika, ame hold the player, mchezaji ya mpinzani wake, no.
Ah. Sawa. Yeah. Ndio. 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 Amemshika mpinzani wake. Yeah.
So amekwenda na goli,
Ilikuwa clear goal.
very clear goal,
Haya, asante sana.
Kwa hiyo goli la Asante Kwasi jamani
Halina utata.
excellent, excellent goal, yeah.
halina utata wowote.
Sawa, hilo lilikuwa ni goli la Asante Kwasi. Lakini vipi kuhusiana na goli la Adam Salamba? Hilo ndo tunakwenda kuliangalia. Ilikuwa ni mchezo huo huo dhidi ya Alliance, moja kati ya goli zuri kabisa ambao Adam Salamba alifanya jitihada zake binafsi kuweza kupata goli hilo. Nasikia ilikuwa ni offside. Wewe ulilitazama vizuri? Kama hujalitazama tunakuletea kwa mara nyingine tena ndani ya Azam Sports 2. Kazi, offside ilitokea wapi kwenye goli la Adam Salamba?
Unakumbuka goli la Emmanuel Okwi dhidi ya Yanga? Tulidiscuss sana mpira uliochezwa.
Ile Abdalla Shaibu Ninja anaruka.
Yes. Abdalla Shaibu ameucheza ule mpira. Amefanyaje?
Ameucheza.
Kaucheza. Sasa kwa haraka haraka nilivyopata comment kutoka kwa baadhi ya watu wanaojua sheria za soka, walisema mbona goalkeeper huu mpira aliucheza? Kazi si ulisema offside inakufa? Now this is how it is. Kwenye kucheza kuna kucheza kwa namna mbili tofauti. Sawa? Nani anao mpira hapo?
Chama.
Clatous Chama. Sawa? Goalkeeper Alliance, Chama nia yake ilikuwa ni kufunga goli.
Kufunga.
Haikuwa kutoa pass kwa Salamba. Obviously, haikuwa ni kutoa pass kwa Adam Salamba. Lakini Chama alivyopiga huu mpira umeenda, huu mpira Chama alikuwa anataka au curve kupeleka golini, au sio? Kama alitaka kucurve, goalkeeper alifanyikiwa kucheza ule mpira, au sio? Kwenye kutaka kucheza huo mpira
Hapo kaucheza.
ameucheza vipi? Alijiandaa kwenda kucheza huo mpira hapo? Eh? Alijiandaa kwenda kucheza? Goalkeeper alijiandaa kwenda kucheza huo mpira? Alikuwa hajajiandaa. Yani unakumbuka katika chart tuliotengeneza ya offside tulizungumzia nia ya kwenda kucheza na nia ya mpira ukimgonga. Sasa huku ndiko goalkeeper huo mpira umemgonga katika jitihada ya kutaka kuokoa.
Ukaenda kwa Adam Salamba. Sasa Adam Salamba position yake alikuwa offside au hakuwa offside? Ndio kitu cha kutizama
Wakati gani
wakati Chama anapopiga huo mpira.
anaupiga?
Sawa? Chama huyo hapa, Salamba huyo hapo, alafu tunayo goalkeeper wa Alliance huyo hapa na second last defender huyo hapa. Sawa? Kwa maana hiyo mstari wa libero unaonyesha wazi kwamba Chama alikuwa offside kwa sababu ameingia, I mean Salamba, Adam Salamba alikuwa kwenye offside position kwa sababu mguu wa second last defender sehemu ulipo Salamba ameshavuka.
Chama au Salamba? Okay.
Lakini nini kimepeleka offside kuto kunyoshwa?
Gonjwa kila siku.
Assistant referee. My goodness.
Position.
Ay, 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 ay.
Alitakiwa kuwa wapi na yuko wapi? Alitakiwa kuwa wapi na yuko wapi? Kwa position hiyo hawezi akamwona kwamba Adam Salamba alikuwa hajaotea, kwa sababu mwenyewe amebaki takriban, yani hapo kwa haraka haraka, yani hapa
Alikuwa hajaotea. Yadi moja au yadi mbili.
Kweli.
distance kutoka hapa mpaka hapa
Iko nyingi sana.
yani ni si chini ya yadi 5.
5.
Yadi 5 hapo. Yadi hata tuseme yadi 3,
3.
Even
yadi 3.
Kama ile ya
3 yards. Kwa hiyo position yake ndio iliyosababisha
very, very poor.
asione kwamba alikuwa offside.
ilikuwa ni goli offside.
Aha.
Ni goli la Adam Salamba zuri amefunga, lakini ilikuwa na kasoro. Sheria namba 10 inasema goli lenye kasoro linatakiwa kukataliwa. Kasoro yenyewe ni kwamba Adam Salamba was offside. Sawa Sheikh.
Sawa, asante sana Osman Kazi. Goli la Adam Salamba lilikuwa ni offside kwa mujibu wa walimu hapa ambao wameweza kulichambua vizuri kabisa. Tuondoke katika mchezo huo twende kwenye mechi ambayo ilipigwa pia hapo hapo kwenye uwanja wa Taifa. Hii iliwakutanisha KMC wakiwa katika mchezo huo kama wenyeji wakiwakaribisha Yanga. Feisal Salum Fei Toto, goli zuri, free kick ilipatikana, lakini kumbe nayo pia ina ukakasi. Kipenga tukasema tuwezi kuiacha. Achana na furaha za wanajangwani, mashabiki wa Yanga ambao walikuwa nayo, lile goli lina utata. Usiniangalie.
Tena utata mkubwa. Kipenga hatukopeshi shehe.
Bwana, kweli lina utata.
Goli lina utata.
Aya, hapo tumekuweka tu kwenye question kwamba lina utata.
Lina utata mkubwa shehe.
Utata wake uko wapi kwenye hili goli?
Mwalimu tunakuomba tafadhali.
Maana linahitaji awepo mwenyewe hapo.
Hii bwana lazima nimlete mwalimu wangu karibu.
Dakika ya ngapi kwanza?
Sisi tunaangalia tukio. Dakika hata kama ilikuwa 100 na haituhusu. Mwalimu, goli la Yanga against KMC lilipatikana kutokana na foul. But foul ikifanyika ndani ya penalty box has to be a penalty.
Yes.
Ikifanyika nje ya penalty box inakuwa inabadilika kwa direct free kick or indirect free kick.
Direct free kick. Direct free kick, yeah.
Sasa hii foul kidogo inatupa foul, uhakika foul ipo. Musa, utata uliopo sio kwamba hakuna foul. Foul ipo.
Lakini imechezeka wapi?
Wapi ndio foul yenyewe?
Ndani au nje?
Sawa?
Ndio.
Hiyo ndio defender wa KMC Ali Ali aliyemchezea foul la Makambo mwenyewe yupo ndani ya box. Amistambwe ambaye anatoa pasi kwa nani, kwa Makambo, acha hii ende nayo nani, lakini hata hii inatusaidia mwalimu. Tukio hii hapa, mguu mmoja wa Haritier Makambo upo ndani ya penalty box, mwingine upo nje kidogo
Nje.
Upo kwenye mstari.
kidogo,
Haina kidogo.
Tushakanyaga mstari.
Haina kidogo. Sheria inasema.
Umesemaje mwalimu? Haina nini?
Sheria haina kidogo.
Haina kidogo. Musa amesema hakuna kidogo kwenye sheria. Hiyo hiyo kidogo ndio tunayoihukumu.
Mwalimu Abdulkadir, tunataka maoni yako hapo.
Mwalimu tusaidie.
Ilistahili kuwa penalty au maamuzi yalikuwa sahihi ya kutolewa kuwa free kick?
This.
Na mguu gani umechezewa rafu?
Unajua
Mguu uliochezwa rafu wa kushoto.
suala hilo haikuwa mguu sasa, itakuwa nani alichezewa foul, because foul ile sio ana mguu peke yake, ni
Ndio.
Okay.
mzima. So he will consider, ataeleweka kwamba huyu mtu alikuwa wapi.
Ndio. Okay.
Kama mguu yake alikuwa ndani, mwili yake hata kidogo kama iko ndani, ile iko ndani ya penalty area, hakuna dawa ingine. Inategemea mwili, we alikuwa huyu alikuwa wapi when foul is happening.
Kwa sababu hata kama ni mguu mmoja ni wa kwake.
Foul ipo hivi. 90% ya mwili upo ndani ya penalty box. 10% uko nje ya penalty box. 10% ndio foul ilipotokea. Sawa, 10%, yani ule mguu uliobaki nje ya penalty box
Alikuwa 10%, 10%.
ndio aliyochezewa foul.
Yeah.
Sasa kwenye hali kama hii tunatoa penalty, tunatoa direct free kick.
Ile mastari ambayo unasema, sheria inasema mastari ile belongs to the penalty area.
Ndio. Musa, unajua sio kwamba sijui. Nataka nithibitishe leo kutoka kwa mwalimu wangu yale ambayo nayasemaga.
Mastari,
Kwamba ukichezewa foul kwenye mstari ni penalty.
yeah, penalty. Because mastari ile, mwenye mastari ile inaitwa penalty area, eneo la piga penalty.
Eneo,
Kwa hivyo hakuna mjadala ingine yoyote. Are we together?
tunashukuru mwalimu. Tunashukuru sana.
Kwa hiyo maamuzi ya hapa kutoa kuwa free kick hayakuwa sawa.
Ilistahili kuwa penalty.
Iwe ndani
Ilistahili kuwa penalty.
Ilistahili
kuwa penalty.
Yeah.
kuwa penalty.
Aha.
Ilistahili kuwa penalty.
Kwa hiyo pona pona ni kwamba iliadhibiwa vizuri.
Na
Yes.
kitu ingine
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
nataka ku explain again more kwamba yani uhalali wake mwenyewe referee amekubali, lakini jinsi amefanya kupiga free kick ile ameweka juu ya
Ndio. Mpira uliwekwa juu ya
mstari, maana yake he proof yeye kwamba this is a penalty. Lakini nashangaa mimi, a big referee he awards a free kick
mwalimu, tunachojaribu
Kwenye mstari.
kwenye mstari,
kufanya
Ni bora ungeitoa, unaitoa huku nyuma kidogo.
bora angetoa nje, yeah, ndio pale tunasema free kick.
labda niweke vizuri hiyo kwamba wote tunajua kwamba kuna movement ya nani, kuna movement ya hapa ambayo ilikuwa inaendelea, na mbele ya hii incident kulikuwa na crowd ya na Ali Ali baada ya kucheza hii foul hakuishia ndani ya penalty box, he moved outside the box.
Sawa sawa, players, wachezaji, penalty area, of course,
Kwa hiyo inawezekana ali overlook, anatakiwa kuwa makini,
mentality.
Okay.
yani engo yake ingekuwa kwa pembeni angeweza kuiona hii tukio vizuri nadhani.
Haya, asante Kazi kwa tukio hilo, lakini twende sasa pia kwenye tukio jingine.
Asante sana.
Kijana Paul Godfrey jina lake limeanza kukua kwenye klabu ya Yanga na kwa michezo mzuri sana msimu huu, ila tayari ameanza kuionja joto ya jiwe. Kadi nyekundu katika mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Lipuli. Kadi hii Paul Godfrey alionyeshwa, ilistahili Osman Kazi?
Kadi haikuwa straight red card. Sawa?
Kadi ya pili ya njano.
Haikuwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Ilikuwa ni kadi ya pili ya njano. Sasa kwa maana hiyo tutizame matukio yote ambayo yalipeleka kupatikana kwa kadi ya kwanza na kadi ya pili, au sivyo?
Ndio.
Kosa zote mbili.
Ndio.
Yes. Sasa ukiangalia hapa,
Hilo la kwanza hiyo.
hii la kwanza, Paul Godfrey alianza ale Wajina, alikuwa anamvuta wajina wake Paul, au sivyo?
Na Paul Nonga hiyo. Paul na Paul.
Lakini baada ya kuvutwa Paul Nonga naye aka retaliate, akawa anamshika. Sasa inapotokea foul mbili kwa wakati mmoja, foul mbili kwa wakati mmoja, unaanza kuhukumu foul iliyo Kubwa.
The more serious.
The more serious foul ndio unaanza kuihukumu. Sasa hapa serious ilikuwa ipi? Ilikuwa ile kumvuta kwanza, sawa? Ile
Ya nani sasa?
Paul wa Yanga alianza kumvuta Paul wa Lipuli. Kwa hiyo wote ilikuwa ile alianza kucheza foul pale ndio anayehukumiwa. Lakini isitoshe foul ya pili ndio iliyosababisha Paul Godfrey kuonyeshwa red card.
Ambayo haina hata utata.
Second,
Hii haina utata. Unaona jinsi wanavyoenda.
Yes, ilikuwa ni kadi ya njano ya halali kabisa. Alishajua hapa huyu ananitoka anaenda kushambulia.
Yes, akaamua kumkwatua. So yani ilikuwa ni kadi nyekundu sahihi kabisa hiyo.
Nikushukuru sana Mwalimu Omar Abdulkadir kwa kuweza kufika hapa studio leo hii, na kushukuru sana Osman Kazi kwa kuweza kutupa darasa lilikuwa zuri, naamini kabisa kidogo kidogo tutazidi kupeana darasa ili tuweze kuelewa, kwa sababu kipenga cha mwisho sio tu kwamba tunakuja na matukio, lakini tunataka watu waelewe, si ndio?
Musa, darasa ilikuwa fresh. Exactly.
tunataka kufundisha.
Haya, asante sana. Asante sana mtazamaji wa Azam Sports 2, umekuwa nasi kwa kipindi chote hicho ambacho tumekuletea matukio mbalimbali kwa siku hii ya leo, lakini nikwambie tutakuwa tunakuletea matukio zaidi ya haya ndani ya Azam Sports 2. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa, nikutakia siku njema.